Gilly Bonny Online TV.
Hili ndio tawi la VIP katika eneo hili la Mabibo Banda. Leo wanachama, mashabiki pamoja na majirani wa eneo hili walikuwa wakishuhudia uzinduzi wa tawi hili ambapo mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama wamejichanga, wamejitahidi kila walilofanya, wameweza kuzindua tawi hili katika eneo hili la Mabibo Banda. Hapa nipo na mgeni rasmi ambaye alialikwa, lakini pia mgeni rasmi ambaye ametumwa na klabu ya Yanga kuja kuwakilisha katika hafla hii ya uzinduzi wa tawi la Mabibo Banda. Tawi linaitwa VIP. Huyu ni William Magambi ambaye ametumwa na klabu ya Yanga kama mjumbe wa kanda ya Dar es Salaam kuja kuwakilisha katika tawi hili, kuja kuwakilisha katika eneo hili ambapo mashabiki wa Yanga wapo, kutoa sapoti, kuwapa furaha, kujua nini kimeendelea mwanzo mpaka mwisho wamefikia hapa. Tuwe tukasikie yeye ana yapi ya kusema baada ya uzinduzi wa tawi hili. Habari yako?
Mzuri, habari ya kwako?
Salama. Leo tumeshuhudia uzinduzi wa tawi hili katika eneo hili la Mabibo. Kwanza tuelezee mpaka unafika hapo, mpata mwaliko na viongozi kwa kuamini kukutuma kwamba nenda katuwakilishe, tunakuamini wana Yanga wana jambo lao.
Ni kweli nimepata mwaliko huo na nashukuru kwamba watu wa Yanga VIP Mabibo wamefuata prosesi zote na mpaka kuja mimi kuwakilisha klabu. Ni kwamba tunafurahi kwanza kwa mwamko huu, tunawapongeza sana watu wa VIP Mabibo kwa hili walilolifanya. Nadhani kwa kanda ya Dar es Salaam ni tawi ambalo litakuwa moto sana kati ya matawi zaidi ya 200, hili litakuwa moto sana.
Umeshahudhuria katika sherehe tofauti tofauti kama hizi za uzinduzi wa matawi, wewe kama kiongozi, kitu gani cha tofauti umekiona kutoka kwa vijana hawa wa Mabibo, jitihada, juhudi ambazo wamefanya mpaka kufika hatua hii?
Wakati huo sasa hivi napata ukimya kwa niaba ya interview ambazo zinaendelea katika uzinduzi mkubwa wa tawi letu la VIP Mabibo.
Kwanza nimehudhuria sherehe nyingi za matawi kama haya, lakini tofauti na huko nilikohudhuria na huku kwetu ni kwamba vijana wa kawaida hawana maisha mazuri sana, wana senti za kudunduliza, lakini wameweza kufanya kitu kikubwa kabisa ambacho kitakuwa ni mfano wa kuigwa.
Kabla ya bendi ya taarabu, naomba sasa hivi natakuwa nafanya interview, tutulie kidogo, tutafanya interview. Sasa hivi naomba watu wa chakula tulete chakula maalum hapa VIP. Kamati ya chakula ikachukue chakula kuleta VIP, ikachukue VIP chakula kiletwe hapa, na baada ya hapo watu wa Mabibo Classic, tawi la Mabibo Classic tutaelekea kwenye chakula na wapendelea kwa sababu yangu utakuwa wa kwanza kuelekea kule.
Inawezekana hata wale wenye matawi kwa mfano kama Mbezi Beach, Kawe wanashindwa kufanya kitu kama hichi. Hii organize walioifanya ni nzuri sana na wapongeza sana sana. Na kabla ya sijaongea na wewe, nilikuwa naongea na mwenyekiti wa kanda ya Dar es Salaam ya Yanga, Mzee Shabani Mgonja, amepongeza sana hili linalofanyika hapa.
Moja ya vitu ambavyo Yanga mnavipenda ni kwamba wanachama, mashabiki watambulike makao makuu, na moja ya vitu ambavyo vinafanya mashabiki watambulike ni uwepo wa tawi.
Na baada ya Mabibo Classic kwenda kupata chakula, tutakwenda na ndugu zetu wale
Nyie kama viongozi, hili mnalipokeaje kutoka kwa vijana hawa? Sasa hivi tayari wameshajiunga rasmi, sasa wanajulikana.
tunaozungumzia tawi la Mabibo mwenyeji.
Tunalipokea vizuri, na kama uliona wakati nimepewa nafasi ya kwanza kusema, niliwapa utaratibu wa jinsi gani ya kufanya waweze kuwa wanachama, na nikaenda mbali zaidi kwa kuwachangia nusu ya gharama za kuwa wanachama, kupata kablasha lile ambalo linauzwa shilingi 30,000 na katiba ya shilingi 10,000, kwa maana kwamba 40,000, lakini nikawachangia 20,000 ili iweze kusaidia katika mchakato huu wa kuwa na wanachama waweze kuichangia Yanga, kwa sababu Yanga sasa tunakwenda kwenye mabadiliko na tuko kwenye kipindi cha miezi 6 hii ambacho tunatakiwa tufanye mabadiliko yetu, wanachama waweze kuwa kwa wingi ili tuweze kuendesha Yanga yetu.
Muziki tutakuwa nafanya interview. Yaani mimi maneno yangu yanakwenda moja kwa moja interview. Sasa mnajua tuko sehemu ya tukio. Naelewa? Lakini muziki kidogo tutulie kwa sababu tunajua bwana, sisi wengine tuna website tunafanya matamasha mawanja wa taifa huko, vitu vinaendelea huko, vinaendelea bwana. Kutoka kabla fundisha
Mashabiki ni wengi wanaoipenda Yanga Sports Club, wapenzi ni wengi sana. Una lipi la kuwaambia sasa katika utaratibu wa kufuata protocol kama hizi, nyie kama viongozi ambavyo mnazitaka zifuate na mashabiki?
Tunawapa wito mashabiki wanapokuwa mashabiki wa Yanga wajitahidi kuichangia Yanga. Haitapendeza kuishangilia Yanga wakati wewe huna kadi, huna jezi yenye nembo kama hii original. Kwa hiyo tunatakiwa tukifanya vitu kama hivyo tutawainua hata GSM ambao wanatusaidia, wanatufadhili pale, basi wanaweza wakafanya vizuri katika kuleta wachezaji wazuri na hatimaye timu yetu itafanya vizuri, hata ukanda huu wa Afrika Mashariki itakuwa namba 1.
Tuko na mweka hazina, tunajua kwamba jukumu la kukabidhiwa pesa za watu ni jukumu zito sana. Unaweza kukabidhiwa pesa mambo yakawa ndivyo sivyo, ukazila ukapigwa marungu. Tukamsikilize yeye amewezaje kukaa na pesa za vijana hawa wa Mabibo mpaka kufikia hatua hii. Ujala hata mia bana.
Kukaa na pesa ni maamuzi tu ya kuamua kuwa mwaminifu na unahakikisha kila pesa inayoingia unairekodi. Unajua wanasema mali bila daftari inapotea bila habari. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nahakikisha kila pesa nayoipokea naiandikia, kila matumizi yanayofanyika mimi nawaambia watu. Kwa hiyo nilikuwa Na kwa sina shaka wala watu hawantilii mashaka, ndio maana kila kitu kimewezekana.
Bana, hebu niambie ukweli, hata ile kusema ngoja nichukue hii nitarudisha.
Hamna, huwezi amini. Kwanza muda mwingine kwenye sehemu kama hizi za makundi kuna pesa inakuwa inapungua. Kama mweka hazina lazima ujiongeze pia kuongezea hizo fedha, vitu kama hivyo ili mambo yaende. Hamna namna.
Kwa kuna chochote kitu ulitia wewe kama mweka hazina kwamba ili kufanya tu mambo mengine yawe mazuri?
Kabisa kabisa.
Kulikuwa na ugumu gani watu kuamini na kukabidhi fedha kwa ajili ya tawi?
Ugumu upo kwa sababu hichi kitu ndo mara ya kwanza tunakifanya mtaani. Kwa hiyo sio watu wote wanaweza kukuamini.
Kamati ya chakula naomba kidogo tukimbizane na muda.
Sawa, kuna watu ambao uko nao karibu wanakuelewa jinsi gani unafanya, lakini kuna watu wengine ambao wanaweza wasikuamini hicho ambacho unakifanya.
Kamati ya chakula tukimbizane na muda. Tuna matukio mengi. Hii shughuli tuna matukio mengi na tumejipanga vizuri.
Kwa hiyo unachokifanya ni kuhakikisha kila kitu unakirekodi, watu wanapotaka taarifa unawapa muda huo huo.
Maria Lola namuona pale akiwa na kabineti yake nzima, warembo wa Mabibo, warembo wa Dar es Salaam
Umeona? Lakini ukianza kuleta mambo ya longo longo, mara hivi mara vile mara vile, ndo watu wanakosa uaminifu.
Kwa uaminifu ambao umepewa na wenzio katika tawi hili, unalipi la kuwaambia viongozi wa tawi pamoja na wanachama wa klabu ya Yanga?
wako vizuri. Baada ya chakula bendi mtaanza kumamisha mpaka asubuhi.
Mimi nasema watu waendelee kuniamini kwa sababu sisi tumekuwa kama uongozi wa muda kwenye hili.
Naomba chakula kiletwe VIP hapo kwa mjumbe mzito, mjumbe wa serikali ya mtaa
Mimi ni mweka hazina wa muda, lakini baadaye kutatokea watachagua viongozi wengine. Kwa hiyo watu waendelee kuniamini, kama wataona nafaa mpaka tumefanikisha kitu kama hichi, basi waendelee kuniweka niwe mweka hazina.
Mjumbe, lakini pia dada yangu mpendwa Mama P.
Hebu tuambie taratibu mpaka mnafika hatua hii ya uzinduzi wa tawi, na leo mmezindua tawi lenu nyie kama wana Mabibo.
Yani kwanza binafsi nina furaha kubwa sana yani kwa siku ya leo. Mimi kama katibu, umeona, mimi na viongozi wangu tulikaa sana kwa kukusanya watu wa Mabibo na kufanya kitu kama hiki. Siku ya leo kwetu ni siku ya furaha sana. Tulitegemea kuona viongozi wengi kutoka makao makuu, lakini kutokana kuna game ya FA Yanga na Mbao imefanya viongozi wengi wasije hapa. Lakini huyo aliyowakilisha kutoka makao makuu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwa pamoja na sisi hapa. Tunashukuru sana kitu kama hiko. Yaani nazungumzia tawi hili hapa la Mabibo VIP litakuwa tawi la kwanza la mfano kabisa na tawi la vijana, na hili tawi nahakikisha kabisa yani kwenye safari yoyote ya Yanga kuanzia msimu, kuanzia mzunguko wa pili, hakuna mechi kabisa kwa mikoani, kuanzia hapa Dar, kuanzia mikoani kote, hii tawi linatoka napeleka gari mkoani.
Mnaonekana mmepania sana viongozi.
Tumepania sana na maandalizi yetu tulianza muda mrefu sana, na kwenye mfuko wetu, yani mfuko unaruhusu kwenda mkoa wote kwenda kuisupport Yanga. Yanga ni timu ya wananchi, na msimu nakwambia wale makoo zile pointi 10 tulizowapita tumetoa, tumeweka 25 au 25, tunaanza ligi upya. Tunaanza ligi upya yani.
Wakati unatoa risala ulisema kwamba kama unataka kuwa shabiki wa Yanga kuna vitu ukavitaja. Hebu tuambie, shabiki wa Yanga anatakiwa awe na vitu gani?
Shabiki wa Yanga kama shabiki wa Yanga, cha kwanza ili uwe shabiki wa Yanga itabidi uwe na kadi ya wanachama wa Yanga. Huwezi kuwa shabiki wa Yanga huna kadi ya wanachama. Huwezi kuwa shabiki wa Yanga huna jezi. Huwezi kuwa shabiki wa Yanga huna bidhaa yoyote kutoka Yanga Afrika. Wewe sio shabiki, wewe mpiga kelele. Yaani unaweza kusema wewe ni mhalifu tu. Wewe unataka kutuharibia timu yetu. Huwezi kuwa Yanga.
Wewe ni nani?
Wewe ni kibaka mhalifu, huwezi kuwa Yanga. Eti leo Faisal haipo kwenye fomu. Eti wewe unaanza kumtukana Faisal, au nazungumzia Kaseka ipo kwenye fomu mtukane. Hauna kadi, hauna jezi, hauna bidhaa yoyote ya Yanga. Wewe kibaka tu.
Kwa hiyo unawaambiaje wale mashabiki ambao mimi Yanga lakini hana jezi, mimi Yanga hana tawi, mimi Yanga hana kadi, unawaambiaje mashabiki hao?
Huyu anajiita yeye shabiki wa Yanga, hana jezi, hana kadi, hana bidhaa yoyote ya Yanga.
Picha sasa baada ya hapo picha na wanachama wote pamoja.
Tunamwambia atafute tawi la yoyote ya kujisajili au mwanachama.
Naomba Mheshimiwa
Bila hivyo unasema wewe ni mhalifu kwa Yanga tu.
pamoja na mwenyekiti
Yaani wewe ni mhalifu, huna haki ya kuishabikia Yanga.
pale
Kaa mbali na Yanga. Kaa mbali na Yanga. Inawezekana ndio wenzetu hawa hawa ambao upande wa pili wazungumzia makolo.
mwenyekiti
Wametumwa nao na wana Yanga, lakini sio wana Yanga. Wakae mbali na Yanga. Hao ni wahalifu, vibaka tunawaita sisi.
Kwa hiyo nyinyi mnawatambua wale wenye jezi na wenye kadi na wenye matawi.
katibu wala
Jezi kama ya Yanga ni jezi Afrika Mashariki na Kati. Tena inawezekana na kati hivi bidhaa ya Yanga. Bidhaa ya Yanga jezi kama hiyo hapo.
kumbu
Hii jezi anaweza akavaa, yani anavaa mtu ambaye yupo Ulaya kama mtu wa Manchester, Arsenal, unaona anavaa hii jezi.
Mheshimiwa kutoka
Leo hii jezi mtu ana uchungu kwenda kununua jezi 35,000. Ujue sio hela ndogo.
Ni hela kubwa sana 35,000 kwenda kununua jezi. Lakini mtu aenda kutoa, aenda kununua jezi na chakula. Ujue huyo mtu anaipenda Yanga kweli. Ndio maana kanunua bidhaa ya Yanga. Mtu anaenda kutoa 31,000 kwenda kuchukua kadi ya wanachama Yanga. Huyu anaipenda Yanga. Sasa wewe unabaki bandani si wapi unapiga kelele mimi Yanga, mimi Yanga, afu una bidhaa ya Yanga, una kadi ya Yanga.
Umesikia alichokifanya Mayele huko Mwanza, CCM Kirumba?
Ya. Yaani yule wanamuita predator. Yaani predator popote yani. Yaani sasa ni kama kifo, yaani kifo ndio kikimbiwi. Yaani wewe utaenda popote, yani kifo kitakufuata tu. Ndio iwe pale. Unaposema wewe Mayele si mshambuliaji, muulize beki wako amemfanya nini? Yaani muulize beki wako amemfanya nini? Hamna beki alimwacha salama Mayele.
Unajua staili ya Mayele akishafunga tu kuna kitu anafanya. Hebu nionyeshe hapa wewe kama katibu.
Nani Mayele? Mayele. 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 Twende. Yaani Mayele. Mayele. Mayele.
Gilly Bonny Online TV.